Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Oya, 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 oya. Haya bwana, uko wapi sasa hivi, maeneo gani ukiwa unaisikiliza hii Planet Bongo? Nashukuru kuona kwamba kila mmoja ananitumia message kwamba wewe Fulesi mwanangu, tunakuona tunakusikiliza. Mmenoga mno. Basi sawa, time ya kumwita Voice Wonder kumkaribisha kwenye heshima ya Bongo Flava. Tumpe heshima yake. Oya Voice, ye! Karibu mzee baba.
Ni miaka 6 sasa na miezi kadhaa, nilompenda mpaka sasa hajazaa. Inanisikitisha, inaniuma sana, mpaka sasa mpenzi hajazaa. Ni miaka 6 sasa na miezi kadhaa, nilompenda mpaka sasa hajazaa. Inanisikitisha, inaniuma sana, mpaka sasa mpenzi hajazaa. Siku niko mwezenu nimetulia, nikagonga hodi nami nikaitikia, jamaa katinga ndani huku kajinamia. Baada ya salamu bwana kaanza kulia, nikambembeleza apate nisimulia. Kaka kimya kisha akaendelea, mdogo wangu Suma moyoni ninaumia, shemeji yako mimi nimeshamtimua, japo nilimpenda lakini kanizingua. Miaka mingi mtoto hajanizalia, kila siku mama ananiambia waone wajukuu kabla hajaaga dunia.
Planet Bongo.
Napatwa na uchungu kila napofikiria, kwa waganga wengi sana tumeshapitia, nikimcheki foka mwanae anatembea, mcheki Dr. H wake yuko kidedea. Ni miaka 6 sasa na miezi kadhaa, nilompenda mpaka sasa hajazaa. Inanisikitisha, inaniuma sana, mpaka sasa mpenzi hajazaa. Ni miaka 6 sasa na miezi kadhaa, nilompenda mpaka sasa hajazaa. Inanisikitisha, inaniuma sana, mpaka sasa mpenzi hajazaa.
Elewa hii ndio dunia, we bwana mdogo, usifikiri dunia hii ya Juma Mpogo, na ndio maana inashindikana upate mtoto, sababu Mungu ndio kapanga we ukose mtoto. Kwanza nenda naye hospitali kwa Mambosho, ukajue nini tatizo mpaka yeye akose mtoto. Pengine baada muda utajaza na mama, usimuone ng'ombe, bora kwenda kupima.
Kupimwa nimepimwa, mimi mwenzenu niko fiti, na mwenzangu mambo yake sio safi. Kupenda nilipenda.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Haya bwana Voice Wonder.
Ya maajabu.
Fulesi.
Kitu.
Eh bwana, msetie huo mchongo tuzungumze naye JR bwana.
Kitu. Yeah, of course, of course, of course.
Ehe.
Karibu sana mzee baba.
Eh bana, shukrani sana, shukrani sana kaka.
Nimependa feedback ambazo nimezipata kwa majirani zako. Nimekwambia hapo nje. Voice Wonder anatupia sana mtaani. Unaambiwa hata wale vijana ambao wanakuwa kwa hivi karibuni wanajiuliza, Mnyamwezi katokea wapi huyu?
Baba.
Leo nini kutoka state? Mbona kama macheni macheni mengi hivi?
Unajua kitu kimoja kaka, ni kwamba si watu wazima. Kwa kama watu wazima inabidi kuna vitu vingine tuonyeshe watu wazima kwamba si ni watu wazima. Haimaanishi kwamba ukiwa kimya basi wewe ile namna gani? No, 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 no.
Kinyonge.
Ushanielewa? Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinafanya kwamba unaonekana bwana huyu mtu katika watu katika jamii yetu ya.
Yeah, of course. Miwani kaa Jay-Z, cheni kama Soulja Boy.
Yeah.
Na kitu ambacho mimi nilikuwa nahitaji kufahamu kwako, unaonekana kama una ile yani ume maintain sana. Unajua kuna vijana tukiwaleta mbele yako unaweza kuonekana wewe ndo kama msanii wao.
Yeah.
Wanaimba sasa hivi lakini wao wanaonekana kisanii sana. Unafanya show?
Hapana, hapana. Show hapa katikati sijafanya muda mrefu, lakini nafikiri ni kujitunza tu na kuangalia kile ambacho tulikuwa tumekipata kwenye muziki tunakitunza na kuvifanyia vitu ambavyo vinasababisha tu hivi jinsi tulivyo. Yeah.
Ulikipata kitu gani kwenye muziki?
Yeah, mziki umenipa vitu vingi. Mziki umenipa vitu vingi, japo vingine bado na udai, lakini kuna vitu vingi sana mziki umenipatia.
Kama nini na vipi unavidai?
Yeah, mziki na udai, yani sehemu ambayo nilikuwa nimefika nahitaji nifike zaidi. Kwa hiyo hapo mziki na udai. Lakini baadhi ya vitu ambavyo mziki umenipa kwa sisi Waislamu, kuna baadhi ya vitu tunasema kullu dhi ni'matin mahsuda, kwamba sometime kila kwenye neema kuna husda.
Kila kwenye neema pana husda.
Yeah, umeelewa? Sasa yeah, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviweka wazi na kuna vingine unaweza ukamute.
Vijicho.
Oh yeah.
Yep.
Voice Wonder ni nani? Alitokea wapi huyu? Maana pana uwezekano vijana wengi muda huu wakawa wanakuona wakawa mtu mpya kabisa kwao. Hem, tukumbushe kidogo.
Yeah, Voice Wonder ni mtu ambaye kiasili ni Mnyamwezi kwa tabia na kabila, umeelewa? Pia ni mtu ambaye Maskani yake ametokea kimziki, katokea Dodoma. Umenifahamu? Kwa hiyo utambulisho wa Voice Wonder anatambulika kama ni mwanamuziki kutoka Dodoma. Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo
Kipindi cha kina DFL.
baba umetisha. Kipindi cha Domland Family ya. Na kipindi ambacho hicho kina Bushoke na wenyewe wanafanya kazi wakawa kama Makole Hexagon. Ya, kwa hiyo haso zile kipindi hicho Voice Wonder ndo alikuwa ametokea huko.
Makole. Oh, yeah.
Ya.
Unakumbuka nini ile ngoma yako ya kwenda? Watoto wa mjini wanaita ngoma ya kwenda ama ngoma ambayo ilikupa njia, ilikutoa.
Ya. Ya. Ya, kwamba ilinitoa bwana huyu hapa katoka shimoni huyu.
Yeah, huyu. Nini unakumbuka kipindi hicho, experience ilikuwaje, unaweza kutuambia?
Ya. Ya, nachoweza kusema ni kwamba nachokumbuka kipindi kile kwa sababu tulikuwa katika haso za muziki, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya muziki na kundi na wanangu. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuwa nafanya muziki nafikiri Mwaipaya ambaye ni meneja wangu na ni ndugu yangu, umeelewa?
Mpaka leo mbona kama umesema ambaye ni meneja wangu au alikuwa meneja?
Yani Mwaipaya unajua ni ndugu. Kuacha tu manager ni ndugu yangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya kindugu, kuna vitu tunaweza tukafanya kimziki. Umeelewa? Kwa hiyo kipindi ambacho amenisikia hakuwa kwanza anaamini kama huyu mtu kweli anaweza kuwa anafanya hichi kitu. Kwa hiyo alinipa nafasi akaniambia bwana nakuomba uje ufanye kazi huko. Katika kazi aliniambia kitu kimoja ambacho nakumbuka, bwana imetokea chance hii. Unaweza kufanya kitu fulani? Nikamwambia naweza. Akaniambia basi sawa. Hebu nafasi ni moja.
Moja.
Fanya kazi ambayo itawashtua watu, itakusaidia wewe katika maisha yako na itakutambulisha kwa watu. Na kweli ndo sababu ya mimi kwenda kufanya nyimbo ile, na bahati mbaya ambao labda watu walikuwa wafahamu ile Nimpende Nani, ile nyimbo nimeifanya mara mbili. Kwa sababu yani nilirekodi mara ya kwanza.
Kuna oh yeah.
Nilivyorekodi ile nyimbo, bahati mbaya nafika studio nikamwambia imefutika. Umeelewa eh?
Oh.
Kwa hiyo nikaenda mara ya pili. Mara ya pili ndo Mwaipaya ananiambia bwana, hakikisha hii kazi ndio inakuwa msingi wa maisha yako. Kwa sasa nilijua kabisa kwamba hii ndo finali yangu na hii imefika dakika 90. Ngoma bila bila, kombe liko uwanjani, kwa mimi nataka ni score, watu wachukue ushindi.
Oe. Kwa nini alikwambia ni nafasi moja pekee ilobaki?
Ya, nafikiri kuna kitu kimoja alikuwa haamini sana.
Why?
Alikuwa haamini sana kama mtu ana uwezo, kwa sababu unajua kipindi kile no, acha undugu, kipindi kile Mwaipaya alikuwa anafanya kazi pia na Kalipi.
Kwa sababu ya undugu au ni nini?
Unaelewa?
Wow.
Aro wewe, aro wewe.
Ewa. Ya. Alikuwa anafanya kazi na Kalipi. Sasa katika staili ile nafikiri mtu ambaye alikuwa yuko naye karibu sana ilikuwa ni Kalipi.
Oh yeah.
Kwa kwangu mimi alikuwa kama anaona huyu anaweza hawezi, anaweza hawezi. Umeelewa? Kwa hiyo nilivyokuja kufanya kile kitu nafikiri kilimshtua hata yeye.
No. Yeah.
Ya, kwa hiyo akaniambia basi tufanye. Na uzuri ni kwamba kwa sababu alikuwa tayari kishasikia kazi nyuma ambazo alikuwa anafanya na kundi.
Twende.
Kwa akawa anapenda kile ambacho alikuwa anafanya.
Wewe umekuja katika era ambayo tunaona wasanii wengi sana wanasifiwa kuwa na talent za kiaina yao. Yaani kila mtu alikuwa na sifa yake.
Yeah.
Swala ambalo linatufanya tunakuwa tunawauliza maswali mengi sana, kwa nini mmekaa kimya, kwa imani ambayo tumewatengenezea. Mbali na fitna, ni nini kingine ambacho unadhani kilikupelekea ukawa haupo kabisa na tunakutafuta tukuone?
Ya, unajua mziki una kitu kimoja. Zamani wakati tunafanya mziki, asilimia kubwa tulikuwa tunafanya kwa ajili ya album. Umenifahamu? Asilimia kubwa ya watu wanafanya mziki kwamba lengo la kufanya mziki utengeneze album. Sasa kuna kipindi ilitokea mieyusho kwa watu ambao tulikuwa tunapelekea kazi zetu. Umeelewa, wale Wahindi. Wahindi kuna kipindi walikuwa wanazingua. Kwa hiyo nafikiri ile ilisababisha
Walikuwa wanasema hata mkiimba hayuzi mbali na hip hop.
No, kwa sababu mimi nachoshukuru Mungu ni miongoni mwa wasanii utakapokwenda kwa Muhindi katika ile list ya watu 10 ambao album zao zimetembea vizuri, katika ile watu 10 mimi nipo.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinakwenda, lakini ilifika hatua baadaye nafikiri yeye mwenyewe tu kutokana na magumashi yake na jinsi alivyokuwa anaona soko linakwenda, kwa pale pakatokea miushu fulani ambayo ilisababisha sisi sasa wengine tukate tamaa na kuona unawekeza hela nyingi alafu unakuja kuingiza kitu ambacho sio unachotaka kukipata.
Oh yeah. Kwa, kabla hujafika hapa tulikuwa tunaulizana, eh?
Hiyo ilikuwa sababu. Yeah.
Inawezekana huyu bwana sauti bado anayo.
Yeah. Yeah.
Voice ipo.
Yeah, na ukweli uzuri sauti ni asili.
Ile wonder,
Wonder, wonder.
Yeah.
wonderful.
Yeah.
Ipo, yupo?
Yule hawezi kupotea kwa sababu yule unajua achanganywe na vitu, achanganywe na mambo.
Eh?
Kwa hiyo yule lazima awepo yani.
Yuko mkavu mkavu.
Umeona? Mkavu yani. Kwa sababu yule watu kama unapiga mambo yetu yale kidogo anaweza kaa anakuja anapotea.
Wonder.
Yeah. Kwa hiyo yule yuko vile.
Kwa hiyo Wonder, chukua headphone, chukua headphone, chukua headphone.
Atuimbie kidogo. Nimpende nani tuisikie. Tutaisikia kama ile.
Aliyempenda mwanzo
Zaidi ya ile.
Ah.
Zaidi ya ile.
Sasa sisi tunakaa kimya, hamna mdundo wote, wewe ujiimbishe.
akamchakea kisa masikini.
Haya bana.
Nilompenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini sindokanambia, nitampa nini atachoridhia, kwake ni aibu nami kutembea, nimpende nani Mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria nimpende nani? Mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria nilompenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini sindokanambia, nitampa nini atachoridhia, kwake ni aibu nami kutembea. Oyo.
Nimegundua kitu kimoja. Blaza yuko na voice na Wanda zipo. Na kitu ambacho mimi nimekipenda sana, nimehisi kama mkali hivi kuliko zamani. Umezidi kuwa kama mvinyo.
Kwani unafanya mziki wewe, unaendelea nao?
Ya mziki nafanya na hivi.
Bendi au?
No, sifanyi mziki wa bendi. Ni kwamba hivi nilivyo kwamba kuna kazi nafanya na nafikiri hii interview imekuja wakati mwafaka kwamba baada ya wiki mbili na nyimbo ambayo nimefanya na Barnaba nafikiri nitaiachia.
Oh yeah.
Ya kwa nitakuwa nakuja rasmi.
Mwale.
Yeah.
Sasa nataka nifahamu kitu kimoja.
Yeah.
Kuna zile stories zamani Ngwea ashai rap kwenye ngoma yake moja ile. Madem sijui vipi.
Yeah.
Inasemekana nyinyi zamani mlikuwa kama madereva magari makubwa hivi. Kila kwenye show Nura, kila kwenye show mna dem.
Nura huyo.
Yaani mkienda Mtwara ipo mmoja, kwa hiyo kila unapiga tu simu Adija nini. Una watoto wangapi mikoani sasa hivi?
Kwa bahati nzuri mimi katika wasanii ambao ya ni kweli kwamba hata uwezo ukakutana kwamba na kashfa, Voice Wonder sio mtu ambaye alikuwa na mambo hayo.
Kwa mkweli, kwa mkweli.
Ni mtu ambaye nilikuwa najitunza, najua natakiwa nifanye kitu gani. Bahati nzuri nilikuwa nayo kwangu mimi mpaka sasa hivi na mtoto mmoja na ambaye ni mtoto sio njia za mkato. Ya, ni mtoto ambaye alikuwa katika njia halali kabisa.
Mtoto mnyofu.
Aiwa, Waarabu wanasema hiyo.
Mm.
Katika ukubwa wa kazi, mimi nimekusikia na kusikia mziki wako, na kusikia unavyoimba, nasikia kitu kizuri.
Naam, naam, naam.
Oh yeah.
Vitu vyote hivi ambavyo mmevifanya, mimi kuhusiana na baadhi za DFL nakumbuka hadi wakina Bushoke mlikuwa mna battle nao.
Unaishi?
Yeah, sure.
Lakini wote wewe na Bushoke, sioni mtu ambaye anasimama leo hii anasema Bushoke alininyanyua akanifikisha sehemu fulani. Na sisemi tu kwamba labda kuminspire mtu, lakini kusimama na wasanii wale ambao wangewafikisha. Maybe leo hii ungekuwa na wasanii wengine tungekuwa tunakuona unafanya vizuri zaidi. Kwa nini hiyo kitu hakiwekwa kwenye akili zenu?
Angekuwa kama ABC.
Yani unajua mziki wa zamani, ya, unajua tatizo liko hivi.
Yes, kama Abby.
Mziki wa zamani sisi tulikuwa tunafanya mziki wa makundi. Umeelewa? Kwa hiyo mziki wa makundi ulikuwa unasababisha kwamba mnaamini nyinyi mtataka kufanya kazi kama kundi. Umeelewa? Baada ya pale sasa, mfano umemzungumzia Bushoke. Bushoke ni mtu ambaye tulikuwa tuna mashindano. Na yeye mashindano yanaanzia ujue kutokana na aina ya maisha tuliyokulia Dodoma. Yeye anapotoka Makole, mimi ninapotoka Airport. Yaani ni sehemu ambayo kiasili tangu mabradha zetu kuna ushindani, aiza ngumi, sijui mpira, yani chochote.
Wanashindana.
Umeelewa? Kwa hiyo kitu kama kile kilikuwa kinasababisha kwamba huku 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 huku. Umeelewa? Kwa hiyo ilifika hatua kwamba tumefanya kazi kama kundi. Ilitokea kwa sababu Bushoke alianza kutoka kabla yangu kama miezi miwili mitatu.
Yeah.
Umeelewa? Na mimi ndo nikaja nikapata chance ile. Kwa hiyo kilichokuwa kinasababisha nafikiri ni watu ambao walikuwa wanatuchukua kwamba bana namhitaji Bushoke kama Bushoke kwa sababu hapa ndo anaonekana leader, anaweza akafanya kitu cha tofauti. Huku namhitaji Voice kama Voice, anaonekana leader, anaweza akafanya kitu cha tofauti. Nafikiri ndio ilikuwa sababu, lakini pia kipindi kile unajua sio tofauti na sasa hivi ni kwamba ilikuwa inafika hatua yani watu walikopo kila mtu anaamini mimi naweza nikatusua mimi kama mimi. Yani watu walikuwa wabishi, yani watu walikuwa watata sana.
Watu walikuwa wanapambana sana.
Wabishi mno, wabishi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Studio yako ya kwanza kurekodi ilikuwa ni kwa nani vile?
Haya.
Studio ya kwanza kabisa nafika kurekodi mziki ni kwa Enrico.
Kwa Enrico.
Soundcrafters. Yeah.
Kukwambia uvue viatu nini yani?
Temeke hiyo.
Ile ilikuwepo kwa kipindi kile sisi tulikuwa tunaita kuna wale watu tunaita mapaka studio wale. Sasa yani wale wana
Mchizi fulani kavua shati, kavaa kijinzi kimekatika.
yani unafika studio unamkuta mtu anavizia kwamba nyimbo ya kwako wewe, lakini anakuvizia bwana huyu akikosea tu nije niingize vocal mimi.
Kwenye nyimbo yako.
Yani nyimbo mimi nimekuja nimelipa mimi, ushana, lakini kuna watu wale wao wanavizia, sisi tunaita mapaka yale ya studio. Kwamba naona bwana dogo bwana akikosea pale mimi nakwenda pale. Bwana naomba sana. Zamani unajua mziki wale unakuta watu ambao tayari wana nafasi wanasikilizwa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta sometimes unamshirikisha mtu ambaye hata roho yako haijapenda.
Hata roho yako haijapenda na kile
Yeah. Ya kwa ilikuwa hivyo yani.
Haya, sawa.
kibenchi kina watu kama 60 hivi.
Sana sana sana.
Nadhani tukaisikilize Nimpende Nani.
Oh yeah.
Kwa yule ambaye anatazama TV ataitazama naye. Wa redioni utaisikiliza. Kote kuna noga mwanangu. Yaani bila bila.
We baba.
Hapa alikuwa mdunchu sana bwana Voice One. Alikuwa kadogo, sasa hivi ni jiki lizima.
So tutaitazama hiyo, afu mara baada ya kusikia kuitazama Nimpende Nani tutakwenda kuvuta pumzi, alafu tarudi kumaliza mengine. Kama una lolote la kumuuliza, kumwambia, check na sisi kupitia facebook.com/EARadio. Hivyo.
Planet Bongo.
Nimpende nani mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria. Nimpende nani mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria. Nilompenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini sindokana pia. Nilompenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini sindokana pia. Nitampa nini atachoridhia, kwake ni aibu nami kutembea. Hey, nitampa nini atachoridhia, kwake ni aibu nami kutembea. Nimpende nani moyoni nawaza kukaa naye na kuniliwaza, sitaki mapepe wa kuniumiza, niendane naye na kujituliza, sio utani uje kumdatisha, aje apagawe kila anapopita, asiponiona siku haijaisha, atakuja na kujipitisha. Nimpende nani mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria. Nimpende nani mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria. Nilompenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini sindokana pia. Nilompenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini sindokana pia. Nitampa nini atachoridhia, kwake ni aibu nami kutembea. Hey, nitampa nini atachoridhia, kwake ni aibu nami kutembea. Kisa nakwambia kilonitokea kwa binti mmoja nilomzimia, wala sikujua nikiuka njia, ukishapendeza unampitia, akifika kwangu ananililia, eti anipenda tujefunga ndoa, bila ya kusita nikaitikia, na nyumbani kwetu wakamtambua, kumbe wajanja mimba amempatia, bila ya kujua nikasingiziwa, kuja muuliza kanikatalia, kwamba hana mimba wanamjulia, kumbe lengo lake kuja kuitoa, bila ya mimi chochote kujua, mawazo yake yasijepotea, ya mimi na yeye kuja funga ndoa. Nimpende nani mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria. Nimpende nani mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria. Nilompenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini sindokana pia.
Heshima ya Bongo Flava. Ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Nimekosa maringo na kuomba urudi, nimekosa maringo na kuomba urudi, nimekosa maringo na kuomba urudi, nimekosa maringo na kuomba urudi. Najua ulinipenda na mimi nilikupenda, vibaya nilikutenda, ani nje nilikwenda, sitarudia kosa wala machozi kutafuta, na wala tena kutajuta kwa penzi langu kulikosa. Majaribu nilipata nikashindwa kuepuka, shetani njia kapata, penzi lako nikaruka. Nimekosa maringo na kuomba urudi, nimekosa maringo na kuomba urudi, nimekosa maringo na kuomba urudi, nimekosa maringo
DJ Summer TZ.
Kweli kwamba nilimpenda, hilo alijua, niamini kumwacha tashindwa, alivyonania kanifanya kila siku nakonda bila ya kujua, kanifanya nazidi kuteseka, sasa najutia. Nilimpenda kanipenda, ndo maana leo naumia, yalotokea kwa niliyempenda, sasa najutia, moyo wangu kumpaka utenda, mpaka nikalia, akijua fika sina ujanja wa kwenda kulia, lichotaka ndicho nilichotenda, sikumbishia, mpaka sasa kaniacha soemba, ndo maana nalia. Kweli kwamba
Oh yeah, haya bwana. Voice Wonder ndo huyo, najua utakuwa umemiss muda mrefu sana. Leo tuko naye humu ndani Frida Amani Official, muda sio mrefu anakuja kupita na comment yako au ni nini ambacho umemwambia. Lakini shukran sana kwa Airtel ambao tuko nao kwenye saa hii ya pili. Wanaye Mr. Money ambaye anarudisha gawio la shilingi bilioni 1 na milioni 700 kwa wateja wote wa Airtel Money. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa wateja ambao wanatumia mtandao huu, wako kwenye Airtel Money, basi sio kesi mwanangu, kaa mkao wa kula, muda wowote kutoka sasa utapokea gawio lako. Ehe, wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuitumia hii Airtel Money. Huduma zote zipo kwa ajili yako, kama kutuma na kupokea pesa, kununua muda wa maongezi ama bando, kupata mkopo usio na dhamana. Hii ni Timiza, kulipia bili mbalimbali, pamoja na kuhamisha pesa kutoka kwenye simu afu kapeleka kwenye benki, kutoka kwenye benki kwenda kwenye simu yako fureshi. Unachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli kuanzia muda huu ili kuitumia Airtel Money. Hii ndio njia sahihi ya maisha wanangu, Airtel the smartphone network.
Yes, kabla sijaenda kwenye kusoma hii, naomba nakumbuka kauli moja aliyowahi kusema Blaza Solo ya kwamba siku hizi kama sikosei watangazaji wamegeuka ma manager. Straight out ilikuwa ni ya kwako nahisi.
Yaani sasa watangazaji ndio mameneja.
Yes, hiyo ilikuwa ni ya kwako wewe. Experience ya kuwa managed na mtangazaji ilikuwaje?
Afande Sele mwenyewe hapo alikuwa katika ile.
Hiyo nafikiri tujibu hiyo hifadhi baada ya comments za wananchi.
Aina.
Yes, okay.
Aya, poa poa. Anaitwa Petro Ranking. E bwana, salute sana kwa Mhenga Voice Wonder humu ndani. Joseph Andrea anatokea pande za Mombasa na kupata Vivo kamua mjukuu na okay. Barton Msosi Nairobi, tunasikiliza show, yupo vizuri na mkubali kina manomo. Anaitwa Fatma Sharif kutokea, anaitwa Tumaini Steve anatoa chuma, watu wamemisi sana mziki wako.
Bana, skonda.
Yes. Fali Bernard anatokea pande za Dodoma. Vipi Voice Wonder, kundi lenu la DLF bado lipo? Vipi nitaipataje pia nyimbo yenu ya Irene?
Bana, kundi lipo. Bana, nyimbo zipo, kundi lipo, vitu atatumiwa. Yeah. Kwa sababu kwa wakazi wa Dodoma najua jinsi gani ambao wanaweza kupata hivi vitu.
Afu nyimbo
Kwa hiyo haina tatizo kwa mtu wa Dodoma.
Oh yeah, alafu nyimbo ya Irene na sauti ya Dully, right?
Yeah. Ya, sasa ndo kitu hii story ambayo watu wengi wafahamu.
Eh.
Wakati nafika studio tuna rekodi, mimi Dully tulikuwa tufahamiani.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo
Anafanya kama wasanii wa zamani. Chefesi mchepe.
yani sasa style ya Dully ni kwamba wakati tumefanya ile nyimbo, Dully alifika studio kwa Enrico. Alivyofika Enrico akamsikilizisha, bwana hebu angalia nyimbo, mbona jamaa kama kipindi kile ndo katoka kutoa Salome ile. Maana akamwambia bwana jamaa mbona kapita katika style fulani hivi. Kwa Dully alivyoisikia yeye mwenyewe akapenda, akaomba kuingiza sauti. Sasa unajua kipindi kile Dully wa moto ujue. Yaani ukimgusa Dully unaungua wa moto haswa, yani anachoma.
Yeah.
Ewa. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea ni kwamba Dully alipenda kuingiza sauti katika ile nyimbo. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaandika bwana fit nani? Dully.
Yeah.
Kwa hiyo ikaonekana kama Dully tumemshirikisha, lakini uwezo kama ni tangu kipindi kile sikuwahi kumwambia bwana kwamba kuna nyimbo yetu fulani kipindi hicho uliwahi kufanya. Maana kwa hiyo ni yeye tu alipenda akafanya. Yeah.
Duli.
Haya, sasa uliuliza swali mwanzoni pale kuhusu kuwa mameneja.
Watangazaji mameneja.
Ah, ni kweli hii. Sasa kuna kitu kimoja uzuri katika vitu ambavyo Mwaipaya alikuwa anavifanya, alikuwa hanipi mimi nafasi ya kusema kwamba bwana, kwa sababu mimi ni mtangazaji, mimi ni meneja wako, kwamba ukifanya kitu ambacho sicho atakipeleka. Hapana. Yaani alikuwa anataka kwamba bwana onyesha uwezo wako, kwamba watu, kwa sababu sio mziki watu wa ufosi, watu wa upende, kwamba mtu kasikia kazi kapenda, sio kwamba kwa sababu bwana mimi ni fulani, kwa mtu aje achukue huyu ni fulani apite hivi hivi, haikuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni jitihada zangu kwamba mimi pia nataka nifanye kazi nzuri.
Mimi nadhani swali la Fifi lililenga kwamba baada ya kusikiliza ile punchline ulijisikiaje ghetto, yani kwamba sio kasema yani watangazaji sasa ndo mameneja.
Yep. Ah, yani sasa unajua kwa kipindi kile ilikuwa lazima ujifikirie mara mbili mbili kwamba unahisi kwamba labda anaweza kaona kuna watu wanabebwa, na ilikuwa hivyo. Kuna watu kweli walikuwa wanapewa mbeleko yani kwamba bwana fulani inabidi abebwe, lakini haikuwa tatizo kwa mtu ambaye una uwezo unaweza kufanya kitu kikubwa.
Oya. Hivi kwa wale watu Mr Nice wale nadhani alipewa mbeleko. Mr Nice ukimwangalia. Fagilia bongo.
Ah, sasa unajua mziki ule kipindi kile ndio ilikuwa nataka hivyo. Sidhani kama ilikuwa mbeleko kwa sababu watu ndio walikuwa wanapenda vitu vile.
Sasa nani alipewa mbeleko pale? Dudubani ni mwanangu kibinadamu.
Ndugu yangu utakuja upigwe ngumi.
Haya.
Hatari. Anaitwa John J Maria, The Voice Wonder, sisi tumekumiss kinoma noma. Baraka Meshaki iko njema sana, anafuatilia show, sema jamaa amepotea sana. Musa Planet da, mpeni heshima yake, kaimba sana mshikaji, big up kwake. Kitambo sana.
Haina noma.
Anaitwa Deus Jason Patson. Alafu Dula Kubanga mshikaji na kukubali sana brother.
Ah, Kubanga.
Haina noma, haina noma mzazi, pamoja sana Kubanga mwanangu, pamoja
Kubanga
Yeah.
sana Kubanga.
Anaitwa D Keynes Mopain, jamani hatari sana, vocals zake bado ziko on point na no autotune, no reverb.
Yeah, sure.
Good stuff. Masai Kiveri, mbona kama kazeeka sana wakati namkubali sana?
Jamani, sana kuwa.
Ah, style pia tunakuwa watu wazima.
Hizo nywele sio, hizo nywele ndio
Yeah.
Zinaweza ndo zikamuonesha zimemzeesha.
naona kama Jibril Cisse. Unamjua?
Au mtu mmoja kama mtu wa mpira anaitwa Abel Xavier, Mreno yule. Yeah, mtu kutoka Msumbiji.
Savil Fundi.
Yeah.
Hivi babako kidogo, sorry. Babako alikuwa pale Dodoma, nadhani ni mtu mkubwa sana kwenye mambo ya kidini.
Yeah, sure.
Ilikuwaje wewe mpaka akakuruhusu na ni mambo ya kidini anayafanya, ni shehe mkubwa nakosea?
Au yani ipo hivi ni kwamba bahati nzuri au mbaya ni kwamba wazazi wangu mimi walifariki nikiwa mdogo sana. Sababu mzee amefariki mwaka 89. Unaelewa? Mimi nilikuwa mdogo. Kwa hiyo hakuwa hata anajua kama kuna kitu gani kinaendelea, ila kizazi alichokiacha kakaangu mimi ambaye ni mkubwa, yeye alitulea sisi baada ya wazazi kufariki. Yeye ni mtu mkubwa katika masala ya dini, ni alhaji na ni mtu ambaye ana misimamo fulani ya dini. Hata kipindi ambacho Mwaipaya ananichukua, ili pia lilikuwa linamuumiza kichwa kwamba kwa mazingira anayotoka huyu nyumbani inakuwaje aruhusiwe kufanya mziki? Umeelewa? Kile kitu kilimuogopesha. Lakini moja ya vitu ambavyo alivielewa, kwa sababu najua alijua kwamba huyu hii ndio kitu ambayo anapenda. Na kama anapenda sio mtu ambaye anaweza katoka nje ya maadili. Umeelewa? Kimoja wapo ni kwamba alikuwa anahofia, unajua kwamba zamani ukiwa unafanya muziki utakuwa muni, kwamba wewe utakuwa mtu akuvuta mibangi, wewe utakuwa unashinda disco, pombe nini vile. Kwa hiyo alivyokuta kwamba nafanya muziki alafu bado nipo katika njia ambayo inatakiwa, halikuwa tatizo. Yeah.
Kwa alifanya mziki akabaki
Haya, sawa.
Yeah, kwa hiyo sikuwa natoka katika njia.
katika reli.
Jamani, Voice Wonder ndo huyu eh. Sasa labda kwa sababu ya muda umeenda sana mwanangu, tuambie yaliyopo sasa kwako rasmi kabisa ili mashabiki wako wajipange, sababu umetuambia unakuja wiki mbili zijazo.
Yeah, yani yeah, ni kweli, ni kweli.
Okay.
Kifupi ni kwamba washabiki wanatakiwa wajue Voice inaonekana kama alikuwa kapotea, lakini sidhani kama nilipotea.
Sasa inaonekana. Alikuwa amepotea.
Bana sawa, naona
Unataka kujionyesha?
Jamani, mimi nipo lakini mnavyodhani nyinyi si kweli.
Hapo mkiwaga mnakaa kimya mwa mnatuambia kwamba tutakaa.
bana nataka sasa inategemeana kwa sababu unajua ubaya kila mtu anaamini bana baada ya muda nitatoa kishindo, baada ya muda nitatoa kishindo.
Tuchoshe.
Ila kifupi ni kwamba kwa interview hii, kwa sababu ni interview kubwa sana, umeelewa, inafika mbali,
Yeah.
Naona masimu zinaita tu hapo.
watu wengi wanaona ya sana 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 sana. Watu wanachotakiwa wajue kwamba Voice anarudi.
Mpenzi wa zamani, yaani mtu umemsave mpenzi wa zamani.
Umeona? Watu wanataka wajue Voice anarudi. Na kurudi kwangu Waamini kutakuwa na kishindo kikubwa sana, kwa sababu najua watoto wanafanya kitu gani, sisi tunataka tufanye kitu gani. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuanzia sasa sitakuwa mtu ambaye nitakuwa nakaa kimya, kwa sababu wao wanataka mziki kila baada ya miezi mitatu watu waache shiti, tutachia shiti. Maana kwa tutakwenda nao wanavyotaka wao.
Kwa hiyo baada ya wiki mbili unakuja na mwalimu Barnaba Boy Classic.
Baada ya wiki mbili nitakuja hapa rasmi, nitakuja kuzindulia mzigo hapa.
Oh yeah. Sawa, huyu anaiwakilisha pande za 101.4 Singida, Ali Bahero anasema muulize Voice Wonder ujio wake utakuwa endelevu au ndio atakaa kimya na kupotea baada ya kutoa nyimbo. Anatarajia kutoka kwa sababu wasanii wa zamani akirudi akitoa ngoma anapotea tena.
Unachukua legend.
Je, ujio wako uko vipi? Umejipangaje?
Ujio consistency itakuwepo kwa sababu naamini vitu ambavyo nilikuwa nimejipanga navyo, naamini vitaendelea hivyo. Kwa hiyo itakuwa tofauti na Wakongo ambao labda anakuja anadokoa anatoka, anadokoa anatoka. Mimi nafikiri nitakuwa na mwendelezo ambao hautakuwa na kikomo. Yeah.
Yeah, na kwa maana unavyozungumza budget iko vizuri au unazungumza kwa sababu
Haya, sawa.
Yani no camera.
kuna kamera hapa?
Ni kwamba budget ya kufanya kazi haina tatizo sana kwa sababu sisi tunajuana muziki wetu jinsi tunavyofanya.
Oh yeah.
Oh yeah,
Yeah.
Haya, sawa.
conscious.
Waziri Dela anasema Dula, hebu muulize Voice Wonder. Sasa hivi msanii gani anamkubali kwa kuimba na anaweza pewa jina kama lake?
Watu wanaofanya muziki mzuri ni wengi sana, lakini katika wasanii wa sasa hivi napenda sana anavyofanya kazi ya Slay. Hata Lava Lava anavyoimba napenda.
Oh yeah.
Yeah.
Haya, sawa. Hawa Omar kutoka Arusha anasema sauti tu inavutia hadi sasa. Hadi sasa anasema mwambie Voice Wonder ngoma zake kali sana, afanye kurudi kweli. Tunasubiri hiyo ngoma aliyoimba na Barnaba na muelewa kinoma.
Nashukuru sana, sijali. Vitu vinakuja na naamini vitakuwa vya moto sana.
Sawa, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Ya uzuri sasa mitandao ya kijamii ninayotumia mpaka sasa ni Facebook tu.
Do.
Mzee uko real sana mpaka leo hujatoka nani analog yani.
Namaanisha hivi kwamba kuna watu hapa katikati walikuwa wanatumia account ya Insta kwa jina langu.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa sasa ile kidogo ikanaleta mtafaruku fulani. Lakini nafikiri baada ya wiki hii inayofuata nafikiri nitakuwa tayari na account zote, lakini mpaka sasa account ninayotumia ni Facebook peke yake.
Oh yeah.
Yeah.
Shukran sana bwana Voice Wonder, anytime karibu unakaribishwa EastAfricaRadio Planet Bongo. Tuko hapa tunafanya shughuli za ujenzi wa taifa Jumatatu mpaka Ijumaa.
Haina noma kama mkubwa, nashukuru sana. Pamoja.
Haya bana, shukrani kwa haya pia ambayo ulikuwa ukitazama live kupitia East Africa TV. Nikwambie tu sisi tunaendelea EastAfricaRadio mpaka saa 10. Kwa kuanzia sasa hivi saa 9 hii mpaka saa 10 zitapigwa hip hop za zamani. Kama umemiss hip hop za kitambo, basi hamia huku EastAfricaRadio. Asante sana kwa wote ambao mlikuwa mkitazama. Shukran sana kwa Voice Wonder, ilienda poa sana leo eh. Basi fresh ngoma moja yoyote ile ya kumalizia Sama anaicheza kwa ajili ya kufurahi pamoja.
Haina noma.
Haya.
Nifanye nini mama, na kosa la kufanya? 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 Kweli nimechanganywa, nikakosa la kufanya, na maumbo ya vimwana nyumbani kwetu kwa nyuma. Kweli wameumbika, naomba kila sifa, wa kwanza ni Latifa, binti toka Ufipa, ana macho ya kuita na figa ya uhakika.
Heshima ya Bongo.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zone bwana, 220 kwenye kona.
Planet Bongo.